Bwana, leo tumekuja nyumbani kwa Malkia Karen kumtembelea, kupiga naye mastori, kujua mambo mengi sana. And good moment ni kwamba tutakuwa tunapiga naye story huku akiwa anatuandalia chakula cha mchana. Tunafahamu ubora wake na uwezo wake kwenye kupika na ni noma by the way. Hello. Mambo. Mbona unacheka? Uko poa?
Watu wa crew nasikiaga wao ndo waga wa mwisho kula.
Watu wa crew inabidi waamshe kula. Sisi
Leo watachagua wanakula wali ugali.
eti crew mtakula wali ugali? Ugali, wamesema wanataka ugali. Vipi lakini uko poa?
Niko poa, mambo vipi?
Fresh. By the way nikupongeze kwanza. Na pongezi nyingi sana kwako. Pongezi ya kwanza, tunafurahi tumekuja kukutembelea nyumbani kwako wewe Malkia Karen. Lakini pia pongezi ya pili, tukupongeze kwa kupata mtoto wa pili. Hongera pia kwenye hilo. Hongera. Sasa utaki hongera zetu jamani, tunakupongeza umepata mtoto wa pili mama yetu. Okay, sawa. Sio kesi. By the way, unaendeleaje?
Mimi si jambo, naendelea poa tu.
Nakubali. Kwanza tukupongeze pia kwa wimbo mzuri, Single Mother, wimbo ambao mimi naamini huu umegusa watu wengi sana ambao ni masingle mama, kwa sababu unajua sasa hivi kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatafsiri kuhusiana na single mother na wanavitafsiri in a negative way. Oh, usiingie kwenye mahusiano na single mother, sijui utakutana na majukumu. Oh, usiingie kwenye mahusiano na single mother, akawi kurudiana na aliyekuwa naye na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini wewe umeamua kutubariki na brand new track ya Single Mother ukiwa umemshirikisha Vanilla, wimbo mzuri. Tulifikiria nini? Tuliwaza nini mpaka tukaamua tuje na idea hii hapa ya Single Mother?
Kwanza mimi nilimapproach Vanilla.
Okay.
Yes. Mpaka nafanya naye ngoma sikuwahi kukutana naye kabisa. Unajua nilikuwa namuona tu kwenye TV kama masuperstar wengine. Kwa hiyo nikamapproach nikamwambia hebu tufanye ngoma moja ya ambayo tutakuwa tunapokezana kwenye kuimba, nadhani watu wataipenda. Sasa Vanilla akafanya sifa. Picha linaanza. Akaandaa nyimbo tatu tofauti.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tulipofika tukapata tabu sana tuchague ipi tuchague ipi. Lakini mimi nikamwambia jamani, hii hapa ngoma kali.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuanzia maandishi, utunzi na vitu kama hivyo tulikaa na mafeeling tukarekodi vizuri. Ila pia nani title ya Single Mother yeye ndo alikuja nayo.
Okay.
Yeah, mimi nilikuwa nataka iwe inaitwa Siwezi. Akaniambia sasa hizo title za hivyo hazina mashiko mdogo wangu, wewe fanya kitu lipua. Nikamwambia basi kama hivyo sawa.
Okay.
Na kweli huwezi amini the song nilivyoitoa tu watu wengi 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 sana walisupport, hususan walengwa wenyewe.
Single mothers.
Yaani kwenye comment utaona comment zimejaa, jamani tumefikiwa, jamani tumefikiwa, tumekumbukwa na vitu kama hivyo.
Tumekumbukwa. Yeah.
So nafurahi, yani nafurahi nimeweza kuimba kitu ambacho kimeweza kuwakilisha watu fulani kwenye jamii, na wao wakasema kwamba hili sasa ni jambo letu.
Okay. So the whole idea ilikuwa ni kutoka kwa Vanilla.
Vanilla, yeah.
Okay. Kwa namna moja ama nyingine ina uhusiano wowote na maisha yako halisi, kwa maana kwamba watu wanasema pia kwamba wewe ni single mother.
Mbona umechukua na juisi kabisa kuniuliza?
Baba tamu.
Ushambenga tu.
Sasa tunapiga nini? Alafu sijakuuliza tunapiga nini?
Huu bwana, huu hapa ni mnafu.
Mnafu, okay. Na nini?
Mnafu, hapa kuna chakula cha mtoto kinavyoonekana.
Okay.
Yeah.
Mtori fulani hivi.
Lakini huu hapa ni kamnafu fulani tutakula na ugali.
Mnafu.
Tukipenda tutaagiza na mishikaki. Itategemea watu wa crew mtataka vipi.
Unataka vipi?
Mnavyotaka na mimi ndo nitakavyotaka.
Na wewe umeshika kitu tutaipata haraka.
Chap kwa haraka.
Nakubali. Okay, so tulikuwa tunaendelea kuhusiana na hiyo idea ya single mother hapo, kwamba ina uhusiano wote pengine na maisha yako halisi, kwa sababu kumekuwa na hizo kelele huko kwenye mitandao like you are a single mother, single mother, tunaona una mtoto lakini hatuwezi kumfahamu baba. So ulivyokuja kutoa na hii ngoma ya single mother, kwa namna moja ama nyingine imewapa watu nafasi ya kuweza kuthibitisha pengine wewe ni single mother. Kwa hiyo wanatamani kufahamu idea ina uhusiano wote na maisha yako halisi.
Ukishakuwa msanii kwanza jukumu lako ni kuvaa uhusika. Mi kama nilivyosema, nyimbo nimeandikiwa na title imepewa na mwandishi mwenyewe. Kwa hiyo lazima uvae uhusika ule ule ambao utapendeza kwa jinsi ambavyo Wewe unavyoimba, mwandishi anavyotaka.
Mwandishi.
Lakini pia ukiangalia hata single mothers wengi kwa sasa hivi, they into business, wanafanya kazi zao vizuri, wanatafuta pesa zao. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya ni kama inspirational song tuseme, kwamba kuendelea kuwa inspire wadada, watoto, mabinti. Kuna mabinti ambao wamepata watoto wakiwa bado wadogo sana. Kwa hiyo tuendelee kuwa inspire kwamba waendelee kujiwekeza kwenye kazi, ujasiriamali, kujiajiri wenyewe, kama ni kufanya kazi wafanye kwa bidii, na inawezekana.
Okay. Sawa, na hii kuhusiana na swala la sawa basi. Maana hiyo ni kwamba you are not a single mother. Maanake watoto wako unalia pamoja na baba mtoto wako ambaye kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakitamani kumfahamu na wamfahamu. Pengine labda yupo and mnashirikiana vizuri na watoto kwenye malezi ya watoto wenu au what's going on?
Sasa sisi hapa tumekuja kufanya interview kuhusu ngoma. Ngoma inaitwa Single Mother.
Ngoma ambayo inahusiana na single mother pia.
Ngoma inaitwa Single Mother jamani. Kwa mimi nisiimbe?
Sasa tunatamani kujua kwamba umesema you are not really a single mother.
Mimi sijasema kitu wala sijajibu lolote. Lakini when
Haya, wewe ni single mother au sio single mother?
it comes the right time to talk kuhusu hivyo vitu nitaviongelea. Lakini kwa sasa hivi sitaki kufanya vitu viwe complicated. Tumetoa ngoma, tu stick kwenye ngoma. Unajua ukishaanza kuongelea lifestyle, watu wana shift kwenye kazi, wanakuja kwenye lifestyle.
Lakini you are a star. Ndio vitu ambavyo pia watu wanatamani kufahamu. Yaani unajua it's not about, yani sawa ndio ni Malkia Karen.
Sasa okay.
Jamani, ni mziki tu. Sometimes unatafuta nini? Kuna kitu unataka kwenda kuchukua? Sawa, twende tukachukue nazi. Eh bwana, mnafu fulani hivi wa nazi leo tuna enjoy hapa, eh? Mnafu fulani hivi wa nazi. Okay. Kisu hichi hapa, unataka nini? Kisu hichi hapa. Ah, leo lazima tujimwae mwae hapa. Tunaandaliwa mnafu fulani hivi wa nazi. Tumepewa room ya kuchagua either tunataka mishikaki ama tunataka nini. Tuko vizuri, friji na kila kitu, samaki nini. Eh? Eti Malkia Karen. Ah, hem njoo kidogo bana. Hatari. Kuku fulani wale pale. Mishikaki there, njegere kidogo, maboga. Ah! Malkia Karen yuko vizuri.
Licha ya kusema kwamba hii ngoma ameandikiwa, lakini kuna namna ambayo wanasemaga sometimes wasanii huwaga wanaimbaga ya kwao yanayowahusu. Ukiona kwamba msanii sasa hivi anaandika kuhusiana na mapenzi, kweli yuko kwenye penzi ndindi, lakini ukimwona msanii anaandika kuhusiana na kwamba amechapwa matukio huko, inasemekana kwamba ni kweli. So hii ngoma Karen amesema ameandikiwa, na kwa ukubwa kabisa sisi tunafahamu yeye ni kama single mother, ana watoto wawili sasa hivi. So sisi tunatamani kujua kama msanii na kioo cha jamii na mtu ambaye tunampenda sana na tunamshabikia kwa ukubwa, huyu mtoto wa pili, je, ni wa baba huyo huyo ama kuna mwingine?
Baba mtoto wa kwanza. Yaani babake na G. Ndio huyo mtoto wa pili sasa hivi ambaye tuko naye.
Hivi viazi haviyayuki? Vitamu.
Baba mtoto wa kwanza. Ndio huyo baba mtoto wa pili.
Mchaga, tumekuja hapa kuongelea project.
Watu wanatamani pia kufahamu kuhusiana na maisha yako mengine.
Sasa hayo nitayaweka nikishakuwa tayari. Kwa sasa hivi I cannot talk about it.
But everything is good.
To me, jamani, kuna mtu yote ananiona mimi niko vibaya.
Ni mtu ambaye ana supportive. Yaani baba mtoto wako. Is he supportive?
Mimi niko poa.
Anakusupport like matumizi and everything. Sasa nini?
Hivyo ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu kuviongelea hususan kwenye media.
Okay. Sawa. Sawa, mtoto wetu wa pili ana umri gani? Tuachane na babake. Ana umri gani tangu mpate mpaka sasa hivi?
Mbona unaongea kama una uhakika sana?
Eh?
Yaani hapo umekuja nao uhakika.
Kwani mimi ni mbona no. Unajua kuna that time niliona kabisa yani you're pregnant and the pregnancy was yani kubwa kabisa. So nika expect mpaka sasa hivi lazima utakuwa umejifungua. Obviously na hapa tumekuja tunakuona kabisa no kibe.
Basi kama ilionekana na haijaongelewa, Maybe itakuja kuongelewa baadaye, au labda watu waliona vibaya, huwezi jua.
Uliona kwamba sio ujauzito
You never know.
au ulikuwa umeshiba sana?
Labda ni kweli
Mishikaki.
ni vitu ambavyo nitakuja siku moja nitaviongelea vyote ya.
Kuviongelea, lakini mimi nikupongeze sana.
Kwa maanake hongera naona zinazidi kuwa nyingi nyingine.
Nikupongeze being a mother of two child na ukahakikisha kila kitu kiko sawa, watoto wanasoma vizuri and everything's okay. Ah, it's a big thing. Unajua kuna watu unajua Malkia Karen wanajifungua kwa watoto and wanawatupa. Nadhani utakuwa umekutana na hizo stories, lakini wewe kuwa na watoto wawili na ukaamua kwa hold, kuwatunza, it's not yani sio kitu kidogo. Kwa hiyo tukupongeze kwa mtoto wako wa pili na kuwa mama bora na malezi mazuri kwao.
Kwa mama bora kweli.
Na malezi mazuri kwa mtoto wako, kwa watoto wako wawili.
Kama umekuwa ukimfuatilia enzi za marehemu Gardner G Habash, alikuwa ni mtu ambaye anapenda yani kama hivyo ndo kupika. So hata zile videos sometimes alikuwa anafanya nyama choma hizi nyumbani kwake, anawakaribisha wana. So moja kati ya vitu ambavyo aliamua kuvichukua ni vile vitu ambavyo marehemu babake enzi zile alikuwa anapenda kuvipikia.
Yaani hii hapa ni exclusive kabisa na hapa. Kwa mfano mimi sikuwa mtu sana wa kununua.
Kwa mfano wewe hapo mimi nilikuwa mbali kidogo. Kwa mfano?
Mimi sikuwa mtu sana wa kununua vyombo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo nilichukua vyote kutoka nyumbani ni vyombo. Vyombo vyote, yani ni ana full set ya kila kitu, kuanzia masufuria, sijui sahani, yani tena alikuwa anafanya kwa kuvipangilia kabisa ya. So lifestyle yake ilikuwa nzuri sana sana, hususan kwenye mapishi. Ni mtu ambaye alikuwa hapendi kula chakula kibaya kwanza yeye.
Okay.
Kwa hiyo lazima ajipikie kitu fulani hivi, kikitoka kwanza watu wanapiga simu.
Amazing.
Aya, Babuji tunakuja wapi leo? Sasa tunafanyaje? Watu tunakutana labda sijui wapi. Ah, tukutane nyumbani bwana. Mimi naona tuje kwako. Umeona, kwa sababu anajua yeye vitu vyake, anatoa kitu.
Okay. Mkienda pale atatoa kitu nini? Okay.
Kwa hiyo sahani, sijui vikombe, vijiko, maglasi yamejaa huku. 90% ya vyombo vyangu ni vya kwake.
Okay. Kwa namna moja ama nyingine ule uwezo wake wa mapishi na kitu ambacho alikuwa anakifanya kwenye mapishi, kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inspiration labda ya kufungua mishkaki ya Malkia Karen pamoja na juisi na nini na vitu vingine kama hivyo.
Comrade.
Yeah, tunaendelea, okay.
No, kwa sababu ile nani ya mishikaki nilifungua kwa sababu nilikuwa tayari na sehemu ya juice.
Okay.
Umeona? Sasa tukaona tumefungua sehemu ya juice toka mwaka 2019, lakini juice kama haiendi sana. Kwa hiyo nilipokuja kupata sehemu ya barabarani ndo nikasema kwamba this time ngoja niweke basi bites.
Okay.
Nitaweka bites gani? Tuka brainstorm, ku brainstorm tukaja na mishikaki.
Mishkaki.
Ehe.
Okay.
Sio mishikaki, mishikaki mitamu da nzima.
Na moja kati ya maswali ambayo sisi tulikuwa tunatamani kuuliza na tukaweza kumuuliza kuhusiana na, tunafahamu Gardner alikuwa ni mtu maarufu, ana vitu vyake, ana mali, na yeye kama binti yake tukatamani kujua ni vitu gani ambavyo viko chini yake ambavyo yeye anavimiliki, tuseme kama kuvirithi kutoka kwa marehemu babake.
Kwa sababu vitu ni vingi na vitu ni vya familia kiujumla. So vitu viko salama. Vitu kama mfano gari bado ipo. Vitu vyake vingi bado vipo.
Viko chini yako wewe.
Sasa sio mi peke yangu kwa sababu mi siko liable kukaa navyo mi peke yangu kwa sababu tuko na familia nzima. Ya, kwa hiyo ambavyo vilitakiwa tukae na familia nzima na wengine pia wapewe, vingine wameshapewa.
Kwa maana kwamba labda wadogo zako, kwani maana sisi tunafahamu wewe tu ndio ulikuwa mtoto wa sisi, kwa binafsi mimi nafahamu hivyo. Malkia Karen ni mtoto, alikuwa mtoto wa Mariam Gardner. Sijui kama kulikuwa kuna wengine, sijui.
Hata mimi sijui.
Sasa hapo ukisema kwamba kuna mali zingine ambazo aligawiwa watu wengine, kidogo inakuwa inanipa maswali.
Okay, sasa kwa sababu kuna baba zangu wadogo, kuna kaka zangu upande wa baba mkubwa, kuna my nieces, kuna vitu vingi.
Ndio utaratibu wenu hivyo ambavyo unakuwa.
Yeah, kikawaida si lazima, unajua kuna vitu kama nguo za kiume.
Okay.
Sasa nguo za kiume obviously wajomba zake, baba zake, wadogo zake wa kiume.
watoto wa kiume ambao wapo.
Hapa mimi nilikuwa nazungumzia sasa vile vitu vikubwa vikubwa, labda pengine kama ardhi, magari, nyumba, vitu kama hivyo viko chini ya mikono yako wewe. Tuachane vitu vidogo vidogo kama nguo ambavyo tunajua obviously unaweza kuwapa watu wengine, lakini kuna hivi vitu ambavyo ni asset kubwa kama nyumba, magari, viwanja.
Sasa sidhani kama hapa ni sehemu sahihi sana ya kuviongelea, lakini kwa sababu tayari viko kwenye mikono ya sheria, nadhani it's best kama vikakaa huko.
Okay. Viko kwenye mikono ya sheria.
Kwani si kukitokea kama kuna vitu vyote vya mirathi, si nakaa kwenye mikono ya sheria, si ni mambo ya mahakamani tena hayo.
Moja kati ya moments ambazo zilimuumiza sana Malkia Karen ni kuondokewa na marehemu baba yake, na aliwahi kufanyaga mahojiano na kituo kimoja akasema kabisa kwamba hajisikii tena kuingia studio, na this time around pia napo tumemuona na ngoma mpya.
Kiukweli akili yangu ilichoka kwanza kwa sababu 80-90% ya my staffs nilikuwa namshirikisha na yeye alikuwa ananipa ushauri sana. Kwa hiyo kuona kwamba okay, bega ambalo nilikuwa nalegemea kidogo sitaliona kwa kipindi kirefu, unajua huko mbele tutaonana. Kwa hiyo ikanifanya labda na mimi pia nikatoka nje kabisa ya mawazo yoyote ya kufanya kazi. Yeah. Kwa sababu hata ofisini kwangu kwenyewe nilikuwa naenda kwa nadra sana. Yeah, nilikuwa nachukua muda mwingi sana kupumzika, ila sio hicho tu. Nilikuwa nahitaji mimi mwenyewe kujipa muda, kupumzika. Unajua huwezi ukakutana na hivyo vitu alafu kesho mshamuona yuko huku, mara yuko huku, anashaimba na Vanilla single mother. Huyu naye kama mema sana kapata muda wa kutulia saa ngapi?
Mapema sana jamani.
Umeona? So I had to take my time na mimi nitulie kidogo.
Sawa. Sasa hivi vitu viko fresh, you're good to go.
I'm okay, namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Mipango ni nini sasa baada ya Single Mothers na usimamizi wa project zako? Nani sasa hivi ambaye anasimamia pengine labda kukushauri, kwa sababu ulisema baba ana asilimia kubwa sana at that time, lakini sasa hivi hatuko naye. Tunazidi kumwombea kwa Mungu amlaze mahala pema peponi. This time nani ambaye ni mtu amekuwa mtu wako wa karibu kukushauri kuhakikisha kwamba vitu vyako vinaenda?
Sina mtu mmoja specifically actually, lakini familia yangu ni watu wa karibu sana, hususan babu yangu. Unajua babu yangu hata yeye alivyosikia kwenye redio wakati nasema kwamba nitaacha muziki na nini, sikuwa serious kiasi hicho. Unajua hata comments zinakuja sana kwenye comment section. Mbona umetoa single mother? Makasiriko.
Unaacha muziki.
Na ulisema unaacha kivipi? He, hatu subscribe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sometimes unaviongea tu, sio kwamba vinamaanisha kwamba ni kweli. Kwa hiyo nikakaa chini nikamuelezea sasa sababu, bwana, hizi ni interview tu tunafanya, lakini sio kwamba vingine tunavimaanisha. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye alichukulia ile interview na wengine waliumia, na naomba waniwie radhi sana sana sana. Lakini muziki mimi siwezi kuacha. Muziki ni maisha yangu, muziki ni part of my career, kwa sababu hata kama ninafanya biashara ambayo inafanya vizuri sana, watu wasingeweza kuitambua kama nisingekuwa mtu maarufu ambaye nimepitia kwenye muziki. Yeah, so siwezi kuacha muziki.
Okay. Ukiachana na hilo pia hapa katikati pia tulipitia magumu, pole mwaka jana kuvunjiwa eneo lako la kazi. How was it? Ili kuchukua kiasi gani? Ili kuvunja moyo labda pengine kiasi gani? And nini kilitokea baada ya pale? Kwa sababu tuliona tu umevunjiwa eneo lako la kazi, lakini hatukujua sababu hasa ni nini. And sasa hivi labda kwa faida pia ya watu ambao wanapenda kula mishikaki mitamu ambao tutakuja kula sasa hivi hapa, tunaipatia wapi kwa ambao hawafahamu?
Kwa ambao hawafahamu, tupo Kijitonyama, Polisi Mabatini, kwenye bango la Shifood tu pale. Ehe. Lakini pia tunafanya delivery. Kwa ukiangalia kwenye page zangu zote za mitandao nimeziweka na namba inajulikana kabisa. Kuna mishikaki mizuri, kuna ndizi pamoja na juisi ya miwa. Na yale mambo yalotokea nadhani kuna kuwaga tuna miscommunications hapo katikati. Hakikuwa kitu chochote personal, kwa sababu watu wengine walikuja na kama labda sijui au yupo na mkubwa amemzingua au sijui kuna mkubwa maana sijui kamtaka na nini. Hapana, haikuwa hivyo. Ni miscommunication tu za hapa katikati. Lakini kila kitu kilikaa sawa, kila mtu aka hold responsibility yake ya kufanya jambo liendelee.
Tuko kwenye eneo lile lile ama ni pembeni kidogo tofauti?
Tuko kwenye eneo lile lile. Lile la kwanza niliondoka nikapewa la pili, na la pili nao liliondoka, lakini nimerudishwa pale pale kwenye eneo.